Mkuu wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu ukanda wa Jangwa la Sahara, Adnan Abu Walid al-Sahrawi, ambaye alikuwa akitafutwa kwa mashambulizi ya wanajeshi wa Marekani na wafanyakazi wa mashirika ya misaada ya kiutu, ameuawa na majeshi ya Ufaransa. Kifo cha Al-Sahrawi kimetangazwa leo Alhamis tarehe 16 Septemba 2021 na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ni katika operesheni iliyofanywa na wanajeshi wao. Akithibitisha kifo cha mkuu huyo wa kundi linalojiita Dola ya Kiislamu katika ukanda wa Jangwa la Sahara ISGS, Rais Emmanuel Macron amesema kuuawa kwa Sahrawi ni mafanikio mengine makubwa katika vita dhidi ya makundi ya kigaidi kwenye ukanda wa Sahel. Hata hivyo, Rais Macron hakutaja eneo wala kutoa maelezo ya kina kuhusu operesheni hiyo. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Ufaransa Florence Parly kupitia mtandao wake wa Twitter amesema Sahrawi aliuawa baada ya kushambuliwa na wanajeshi wa Ufaransa wa operesheni Barkhane ambao wanapambana na makundi ya jihadi kwenye ukanda wa Sahel. Sahara Adnan Abu Walidi al-Sahrawi ndiye aliyeendesha mauaji ya wafanyakazi wa misaada ya kiutu wa Ufaransa mwaka 2020. Alikuwa akitafutwa pia na Marekani kutokana na mashambulizi ya mwaka 2017 yaliyowalenga wanajeshi wa Marekani huko Niger. Mwaka 2015, Sahrawi alianzisha kundi la Dola la Kiislamu katika jangwa la Sahara la ISGS ambalo linalaumiwa kwa mashambulizi mengi ya jihadi katika mataifa ya Mali, Niger na Burkina Faso. Eneo la mpaka linalohusisha nchi hizo tatu limekuwa likilengwa na kundi hilo pamoja na kundi jingine lenye mafungamano na Al-Qaeda la GSIM na kwamba yeye mwenyewe aliwahi kuwa mwanachama wa Al-Qaeda. Marekani iliwahi kutangaza zawadi ya dola milioni 5 kwa watakaotoa taarifa juu ya mienendo ya Sahrawi. Kiongozi huyo ambaye ni mwanachama wa zamani wa chama cha vuguvugu cha ukombozi wa Sahara Magharibi cha Polisario alijiunga na Al-Qaeda na pia aliwahi kuliongoza kundi la Mujao la Mali lililohusika kuwateka nyara wafanyakazi wa kigeni wa mashirika ya kutoa misaada nchini Algeria na kundi la wanadiplomasia wa Algeria mwaka 2012. Jeshi la Ufaransa limeshawaua wanachama kadhaa wa ngazi ya juu wa ISGS chini ya mkakati wao. MwanaHALISI TV, mimi ni Matilda Peter.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.